Nimesikitika sana unajua. Nimesikitika sana kuona Tshabalala mpaka sasa hivi anasaini Yanga.
Ah, kwani amesaini?
Yaani niamini mimi. Tshabalala ameshamwaga wino Yanga.
Na asipocheza?
Sawa. Asipocheza Yanga. Basi mimi nisitangaze.
Yaani unaweka, yani kwamba unaacha kazi au?
Umeona hichi kibarua changu? Yani hichi kibarua changu. Anastasia ananisikia? Anastasia.
Anakusikia.
Tshabalala asipocheza Yanga. Sawa. Nisitangaze.
Usiwepo kabisa.
Asa nisiwepo.
Usitangaze au mbona sikuelewi unakaa kimtego mtego.
Nisitangaze, unanielewa vizuri? Nisitangaze. Sawa. Kifupi ni kwamba Simba wamepoteza mtu muhimu sana kwenye kikosi chao. Na kumrejesha mtu kama Tshabalala ni ngumu, niamini mimi. Sijui anamtafuta, sijui ni nani huyo. Tumeshawahi kumuona hapa naye anarukaruka tu. Sasa alikuwa anacheza hapa kwenye zile mechi tumeona ameshiriki ligi ya mabingwa, si ndio? Anarukaruka, sio mtu ambaye anaweza akarecover kama ambavyo alipokuwa anafanya Tshabalala. Unaelewa vizuri? Tackling zake, finishing back wa mwisho, receiving. Yaani ni mtu ambaye anaweza akafanya vitu vyote akiwa kama fullback ya pembeni ambaye inakupa kila kitu. Kwa hiyo Simba kumpoteza Tshabalala kwa wakati kama huu, piga ua, hawawezi kumpata mtu kama yule.
Ndio. Garagaza.
Na niwaambie kwa vifaa walivyo navyo Yanga, yule Tshabalala anaenda kuwa yule wa Tshabalala wa miaka hii ni miaka 11 ameitumikia. Toa miaka 8 kwenye 11.
Ndio.
Inabaki mitatu, si ndio? Anakuwa Tshabalala wa miaka mitatu ile ya mwanzo kabisa anajiunga Simba.